Qala ta'ala qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Waambie watu wote wangekusanyika na majini kwamba walete mfano wa hii Qur'ani, wasingeweza kuleta mfano wake, walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hata kama baadhi yao ni wasaidizi wa baadhi nyingine. Kwa hiyo hakuna yeyote anayeweza kuleta mfano wa Qur'ani. Makureish walikuwa wakisema wakiiga Qur'ani, alfilu malfilu wama adraka malfilu lahu dhanabun tawilu, eti wanaiga Qur'ani eh? Lakini wapi, si Qur'ani, sio Qur'ani. Waqala ta'ala la ya'tihi albatil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid, haingiliwi na batil mbele yake wala nyuma yake. Huu ni uteremsho kutokana na mwenye hikma, mwenye kusifiwa. Alquranu mahfudhun min az-ziyada wan-nuqsan, Qur'ani imehifadhiwa na ziada na pia imehifadhiwa na kupungua. Mahfudhun min az-ziyada wan-nuqsan, Qur'ani imehifadhiwa na ziada kuzidi na pia imehifadhiwa na kupungua. Qala ta'ala inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi tumeiteremsha Qur'ani na sisi ni wenye kuihifadhi Qur'ani. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amekihifadhi kitabu chake hiki, hawezi yoyote kupunguza hata herufi moja, wala hawezi yoyote kuzidisha hata herufi moja. Kitabu hiki kimehifadhiwa. Mashia Arrafidha wanadai kwamba Uthman ibn Affan amepunguza katika aya za Qur'an, amepunguza katika aya za Qur'ani. Moja katika aya alizopunguza wanasema Mashia ni katika suratul Inshirah, alam nashraha laka sadrak. Wanasema Uthman ibn Affan amepunguza aya, wakati kuna aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema waja'alna aliyan sihraka, waja'alna aliyan sihraka, tumemfanya Ali ni mkwe wako wewe mtume, ameoa binti yako. Warongo sana Mashia, eh? Warongo sana. Hakuna aya hii, ni urongo wao tu.